Tuombe msamaha kwa Mola. Ni uzuri ulioje kwa mwanadamu ikiwa kila wakati atalifikiria jambo la kurudi kwa Mola wake, kwa sababu ndani ya masaa 24 tunachuma madhambi mengi, ndani ya siku tunachuma madhambi mengi, ndani ya wiki, ndani ya mwezi, je, ndani ya miaka. Kwa miongoni mwa ibada kubwa ambayo mwanadamu anatarajiwa kuifanya ni ibada ya kurudi kwa Mola wake kila wakati. Ndugu zangu, tunao kwenda kwa waganga au tuliokwenda kwa waganga kutizamia, vijana tuliokithiri katika kunywa pombe, tuliokithiri katika kubeti na kufanya israfu katika maasia ya maisir na riba, sote tuna nafasi ya kurudi kwa Allah. La kabirata maa al-istighfar wala saghirata maa al-israr. Ulama wanasema hakuna dhambi kubwa palipokuwa na kustaghfiru na kurudi kwa Allah. Tena wanasema hakuna dhambi dogo palipokuwa pamekosekana toba na kurudi kwa Allah na kuendelea endelea kila wakati kulifanya lile dogo, hata kama ni dogo, maadamu tusiru alai, unang'ang'ania katika dogo hilo, huliachi kutwa kucha unalifanya, si dogo tena hilo. Na kubwa lolote ulilolitenda, maadamu umerudi kwa Allah ukastaghfiru, ndio pahala pake. La kabirata maa al-israr, la kabirata maa at-tauba wal-istighfar, wala saghira maa al-israr. Hakuna kubwa ukistaghfiru. Usiseme kweli kuna toba, lakini niliyoyafanya mimi ibilisi hajawahi kuyafanya. Naona haya hata kusali, naona haya hata kurudi kwa Mungu. Sasa huo ndio ubaya wenyewe zaidi ya ubaya uliotenda, ile kwamba unaona haya eti kutubu, kuonekana na wewe leo uko msikitini wakati ulikuwa ukionekana kwenye viti virefu. Viti virefu wanasema vijana ni kule baa ndio kuna viti virefu. Unaona haya kwamba mimi leo nionekane naingia msikitini wakati watu wananijua mimi cha pombe. Usione haya katika hilo ndugu yangu, urudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah anasema qul ya ibadi, anasema ibadi idafatu tashrif hanan, waambie waja wangu wote, hata walevi ni wake, hata wazinzi ni wake, hata wapiga bao ni wake, waliokula riba ni wake, wenye kubeti ni wake, ni wake anawaita. La taqnatu min rahmatillahi, msijikatie tamaa na rehma za Allah.